Design hii wa kubebana, unabeba mazingira ya makando kando. Tupige vita rushwa na mazingira kando kando kwenye mpira wa miguu. Unaelewa vizuri? Mimi binafsi Dr. Mohamed Hamisi nitaangalia kama kuna space au kuna nafasi au kuna room ya mshabiki kama mimi au mwanachama kama mimi wa kumfungulia mashtaka refari ambaye amechezesha ovyo kwa dhuluma ya wazi. Mimi nitamwandikia, tafungua kesi FIFA pamoja na CAF kwa ajili ya huu refari hatufai, anyang'anywe hadhi ya kuwa na beji ya FIFA, lakini pia apokwe mamlaka yote ya kuwa refari wa nchi, anatuharibia mpira.
Sawa dokta, pengine mimi natamani kujua, mimi na watu ambao wanatutazama muda huu, Kayoko amefanya kosa gani la jinai mpaka leo mmeanzisha maandamano na hapo umekiri kwamba uko tayari kufungua mashtaka dhidi yake?
Binafsi nitatumia hela yangu kufungua mashtaka kwa ajili ya Ramadhani Kayoko. Ni refa ambaye kwanza kitakwimu kashafungiwa mara mbili kwa ajili ya maamuzi yasiyo sahihi kwa ajili ya Simba Sports Club. Uongo kweli? Kweli. Kama umeshafungiwa mara mbili maana yake ni tabia yako. TFF wanamjua, bodi ya ligi wanamjua, chama cha waamuzi Tanzania wanajua makosa yake, na ndio maana walimpa adhabu ya kufungiwa mara mbili. Kama angekuwa ni mwema asingefungiwa mara. Leo umeona mechi ya wazi hii ambayo tulikuwa tunataka kushinda. Penalty mbili ametunyima, penalty ya mwisho pa Omar Jobe pale. Anafanywa madhambi ndani ya penalty box area. Yeye yuko pale pale mita 2 kutoka kwenye eneo la tukio, anakuambia peta. Referee huyo. Na ana beji ya FIFA kutoka wapi? Ameipata kwa vigezo gani? Bezi ya michongo. Nakwambia mimi huwa nawasema na Gianni Infantino, rais wa FIFA. Tamwandikia email kupitia official email ya FIFA na nitatafuta mwanasheria kwa draft sheria, kwa draft case, kuinfile case, tumshtaki Ramadhani Kayoko kwenye chama, kwenye mahakama ya kimichezo Afrika na duniani, lakini pia kwenye mashirikisho CAF, FIFA na TFF, tumshtaki Ramadhani Kayoko. Hatufai kuwepo kuna mpira wa nchi hii, hatuharibia mpira.
Sawa, dokta, tuzungumze kimchezo, turudi uwanjani. Maamuzi ya refa yameshapita na mmeondoka na sare. Tuambie kwa namna ambavyo mmecheza mchezo wa leo, umeridhishwa?
Hapana. Leo tulikuwa tuko very down sana kwenye kucheza, hasa kwenye kufanya transition. Ni kama wachezaji walikuwa wana physical fatigue au mental fatigue, namna ambavyo walivyokuwa wanacheza kama vile wamechoka. Unaona kwa very slow hasa kwenye kufanya transition. Angalia namna ambavyo Israel Patrick Mwenza, namna ambavyo alipanda juu kwenye eneo la juu, alichelewa kurudi kwenye eneo lake la ukabaji, akampa nafasi huyu wing back, huyu left wing back wa yes Msiko Paso ku drive kwenye pace ya wide ya kushoto na hatimaye kuingia ndani kwenye penalty box, akatoa pass kwa Prince Mpumelelo Dube akafunga goli ambalo lilikuwa ni wazi. Kwa hiyo ambacho kimetufanyisha sisi tukaziliwa ni hiyo marking tu kwenye eneo la mwisho la uzuiaji, mstari ule, namna ambavyo center back wetu wawili walivyokuwa wanawasiliana, lakini pia namna ambavyo Israel Patrick Mwenda alivyokuwa anacheza. Ukiangalia leo alikuwa anazalisha makosa mengi sana ambayo sio ya, yani makosa ambayo ni ya kitoto kitoto mengi, ndio maana mwalimu akaamua kumuona akamuingiza Shomari Kapombe, na alivyoingia unaona kidogo baadhi ya makosa akafanyaje yakaanza kupungua. Lakini unaona pia kwenye eneo la kiungo hatukuwa bora sana leo, tumetawaliwa sana. Fabrice Luamba Ngoma hakuwa bora kwenye eneo la kiungo, hasa kwenye kulink team. Naona namna ambavyo timu ilikuwa imekatika mara mbili, yani kuna Simba ya mbele na kuna Simba ya nyuma.
Imegawanyika.
Yes, ukianza build up phase, ukija kuna progression phase, ukija katikati kuna eneo katikati, hakuna muunganiko wa mbele, maana yake hakuna mpira unaokwenda mbele. Kwa hiyo binafsi tukakosa kiungo ambaye analisha timu. Kiungo ambaye analisha timu ndio ambaye tulimkosa. Unaona, kwa hiyo binafsi niseme kwamba tumezidiwa hapo, lakini kikubwa ni kwamba pamoja na mwalimu kuona kwamba na uhitaji wa kumuingiza Pa Omar Jobe, lakini pia hata Saido Ntibazonkiza kuna makosa mengi leo hakuwa kwenye ubora wake. Set piece ambazo amezipata zote zilikuwa ni off target, zinagonga mpira zinarudi nyuma. Lakini angalia namna ambavyo mtu kama alivyoingia kidogo huyu Konde Boy amefanya kidogo wonders. Chama amefuata transition zaidi ya mara mbili, amecheza kama winga wa kushoto, baadaye kaingia kwenye eneo la kiungo, ndipo hapo ambapo amedeliver more na hatimaye tukapata goli. Kwa hiyo binafsi leo hatukuwa kwenye ubora ambao tulikuwa nao kipindi cha nyuma.
Sawa, mmekuwa hivyo mara kadhaa pindi mnapokutana na Azam FC. Toka 2019 bado hamjapata matokeo mnyofu mbele ya Azam. Azam ameshakuwa mbabe wenu.
Sio mbabe wetu, hajashinda hapa mechi. Kwa hiyo yeye mwenyewe amechukua point moja. Ni makosa madogo madogo na kusaidiwa na referee leo wameondoka na alama moja, lakini otherwise leo tulikuwa tunawafunga kirahisi tu hapa.
Mlikuwa mnawafunga kirahisi, wamewatangulia.
Eh?
Wamewatangulia kwa muda mrefu toka dakika 13 mpaka dakika 90 mjomba.
Lakini kama tunafanywa madhambi ndani ya penalty box, referee anabeba, anapeta, maana yake nini? Si amekuwa ni mchezaji wa 13 kwa Azam.
Mchezaji wa 12 wa Azam. Kwa sababu referee kama FIFA imeamua mtu akifanyiwa madhambi kwenye penalty box ni foul utenge, ni penalty. Kwa nini referee anapeta? Maana yake alikuwa amekuja matokeo yake mfukoni kwamba leo haiwezekani Azam ifungwe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ndio matokeo yake ambayo kuja nayo hapo kwamba leo hiyo isiwe Azam hataki kufungwa. Unaona jinsi ambavyo sisi tumefanyia Saido kachezewa alafu kuna eneo la juu pale. Huko first half, umeona? Second half. Ilikuwa second half, eh? Yes. Refa anapeta kaacha.
Acha.
Kama bodi ya ligi inafungia kweli, basi mfungie kupitia hii mechi.
Unaona vizuri? Sasa huyu referee alikuwa mchezaji, ndio maana mimi kwa leo man of the match ni Ramadhani Kayoko, na nitapost kwenye official Instagram yangu ya official Mohamed _TZ. Man of the match ni Ramadhani Kayoko, ndio man of the match.
Haipingiki, haipingiki,
Kawamaliza.
Katumaliza na tumekubali kwa staili hii, basi Yanga atakuwa bingwa kwa sababu kama ndio mkakati wao wamepanga.
haipingiki.
Mbona imekuwa mapema sana dokta?
Sasa ni mpango kazi huo.
Wanamtafuta bingwa wao.
Kuna uhusiano gani?
Nakuuliza swali.
Twende, kuna uhusiano gani kati ya Ramadhani Kayoko na Young Africans? Tunataka
Ramadhani Kayoko ni Yanga na ni mwanachama wa klabu ya Yanga kama hujui. Ni mwanachama wa klabu ya Yanga, mama yake ni Yanga alialia, yeye mwenyewe ni Yanga. Sura nzuri, yeye. Kwa sisi tunamjua. Tunamjua.
mnamjua kabisa.
Tunamjua.
Nini ana
Kwa sisi tunamfahamu vizuri. Na asifikiri haya tunayafanya sisi hatuyajui. Tunamwambiaje? Unajua mbabe, mtu ajifani mbabe. Kuna mtu anakaa ana majeshi, yani yeye ni amiri jeshi mkuu, ana majeshi kila kitu, anamiliki vikosi vyote. Lakini mbona mkuta? Sisi hatuna majeshi, hatuna bunduki, hatuna silaha. Lakini sisi tunamshtakia, tutamtilia ubani.
Kayoko.
Alafu Mwenyezi Mungu ataamua.
Ageuke mende.
Mwenyezi Mungu ataamua. Unajua Mwenyezi Mungu asemaje? Kama kuna mbabe wenu ambaye anawatishia maisha, anawanyima raha, alafu hamwezi kumpiga sababu mamlaka zipo, tutafungwa. Hatuwezi kumshambulia, mamlaka zipo, tutafungwa, au sio? Sisi tutamshtakia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hiki kiumbe chako wewe ndo unakijua, tunaomba ufanye kadari yako Mwenyezi Mungu. Unaona nzuri? Tutaomba dua zetu, tutatia ubani, basi tumwachie Mwenyezi Mungu ataamua.
Sawa, Dokta, mchezo unaofuata ni dhidi ya Geita Gold hapa hapa kwenye dimba la CCM Kirumba.
Yeah.
Tuambie namna ambavyo umeutizama mchezo wa leo. Kuna watu wamesema ni pitch. Mechi inayofuata itakuwa ni hapa hapa. Unahisi mnaweza mkaondoka na alama tatu?
Yeah, tutashinda mechi ya Geita Gold. Hii mechi sikuwa ni mipango.
Hii kwa mipango
Ilikuwa mipango. Umeona hata Bobozi hapo alikuwa mpira kutoka nje, haurudishi mpira ndani. Ni mipango, mipango, mipango. Hivi hujaona hicho kitu? Yaani kuna delayment ya dakika 3 mpaka dakika 4 mpira kurudi ndani uliotoka nje. Uliona wapi? Ni mipango. Kwa hiyo kuna watu washanda hapa, tumeelewa.
kama Waarabu.
Wametuzidi mbinu za nje ya uwanja, tunashukuru tumefungwa. Asante. Sisi kutoa draw na Azam tumefungwa.
Sare Azam kwako?
Tumefungwa. Kuna Mwanasima Manela hapa anatoa draw. Kila mtu ana huzuni.
Wote wanalia.
Hamna mwenye raha, mwenye Simba hamna mwenye.
Draw ya Azam ni kufungwa. Kwa hiyo sisi tumefungwa na Azam leo kwa sababu tumetoa draw. Sababu Azam timu ndogo. Mipango imeanzia nje ya uwanja. Haya tunaona watu wamekaa pale, bodi ya ligi wamekaa pale. Kuna watu wako pale ni Yanga wamekaa pale, tunaona kwenye meza pale. Wanafuata nini? Kuna mechi ya Simba watu kibao wamekaa pale. Kwani ni uongo bana, si vitu vya wazi hivi? Unaona vizuri?
Walikuwepo pale.
Wamekaa hapo kwenye meza kabisa pale wamekaa pale.
Na mwenyewe anajua.
Alafu mechi umeona jinsi ilivyokuwa, golikipa wa Azam amelala mara 5.
Zikaongezwa dakika 5.
Alafu ukaona wachezaji wa Azam wamejiangusha zaidi mara 7. Lakini dakika zilizoongezwa hapa dakika 5. Mimi nimehesabu dakika zilizopotea dakika 14.
14.
Zilizopotea. Dakika 14 kuna ugomvi umetokea. Referee dakika 5. Refa amecheza dakika 5, amecheza dakika 3 na sekunde 27.
Sawa, pengine labda mchezo unaofuata haya yanaweza kujirudia kwa taswira ya jinsi ambavyo mechi ya leo imekuwa.
Simba wanaizuia kwenye mechi kubwa kama hivi. Kwa sababu wanajua mechi kubwa Simba asipopata matokeo ndio ubingwa ameacha.
Hii.
Unaelewa? Lakini mechi hizi ndogo hawezi kuizuia Simba.
Wanawacha.
Unaelewa? Simba wanatengeneza mazingira magumu ya kutokuchukua ubingwa kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa sababu obvious ukimfunga Azam, ukimfunga Yanga ndio ubingwa huo. Si unaelewa?
Kwa hiyo inawezekana kwenye mechi ya marudiano dhidi ya mtani wako pengine mazingira yanaweza kawa haya.
Sisi tunajifunza, we learn through mistake. Kwa hiyo sisi wenyewe tuko matured.
Mtaandaa na nyie mpango kazi.
Na sisi tunajua cha kufanya. Kwa kini kikubwa Ramadhani Kayoko hatufai kwenye mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Mimi binafsi kama TFF wamemshinda Ramadhani Kayoko, unaona vizuri? Kama TFF wamemshinda Ramadhani Kayoko, CAF wamemshinda Ramadhani Kayoko na FIFA wakamshinda Ramadhani Kayoko, tumwachia Mwenyezi Mungu.
Wewe. Ndio.
Umeelewa? Tumwachia Mwenyezi Mungu atafanya kadari yake, kwa sababu kuna watu watusumbuaga, tukamwachia Mungu atoa majibu. Na Mungu anajibu mapema.
Sawa, Dokta, nashukuru.
Asante.